Aisee, mambo vipi? Karibu kwenye kipengele, sijui niite kipengele au episodi yetu nyingine ya Mambo Vipi, ambapo kama kawaida tunapiga story na wataalam, umeona, na watu ambao wanajua mambo, tunapiga story za mambo ambayo yanatuzunguka sisi, unajua vijana, na inabidi tuwe makini hapo kwa sababu mwanangu, hii issue ya vijana hii tunakaribia kuipita eh. Sasa tukajisahau tukajiona vijana yani siku zote, unajua.
Forever.
Anyway, karibu sana bana. Leo napiga story na mshikaji wangu anaitwa Hans Njobelo kama unavyoona hapo. Hii ni Mambo Vipi Podcast na mimi ndo mshikaji wenu Tovuti, au sio bana? Au Oswald. Sasa issue tunaenda kuongea na tunaenda kuiongelea leo ni issue ambayo naweza nikasema ni popular sana afu sio popular kivile, kwa sababu ni kitu ambacho kinatufanya kina run maisha yetu ya kila siku, umeona eh? Lakini kwa vijana sasa ni kitu ambacho kimekuwa sio popular, ingawa popularity inaongezeka. Ni kitu ambacho labda nikiweza kutoa kidogo hint, tunaita uti wa mgongo wa nchi, si ndio? Kilimo, umeona.
Kilimo. Mm.
Sasa ili nimtambulishe kidogo Hans, kwa nini nimemkaribisha Hans kwenye hii topic au hii mada ya kilimo. Mimi na Hans tunajuana muda mrefu kidogo, lakini sana sana cha muhimu ni kwamba tumekutana pamoja katika chuo cha kilimo. Umeona bana, kusomea mambo ya kilimo. Anyway, baada ya hapo kila mtu ameendelea na maisha yake na nini, lakini yeye Hans amejikita kwenye kilimo since then na amekuwa anafanya kilimo toka kipindi kile mpaka sasa hivi. Na kwa sababu issue ya leo nataka tuzungumzie kilimo tu, jinsi ambavyo tunakielewa vijana, jinsi ambavyo tunakizungumzia vijana na nini, au labda jinsi ambavyo hatukizungumzii ili tuweze kubadilisha. Lakini sana sana tutajikita pia, kipengele cha pili cha hii story itakuwa ni kuhusu miradi ya maendeleo ya kilimo. Umeona ni inaendaje na kwa nini tuko hapa tulipo. Umeona tumepiga hatua, hatujapiga hatua na vitu kama hivyo. Mambo vipi Hans?
Aisee, poa, mambo vipi Oswald?
Aisee, poa sana, karibu mpo.
Nashukuru sana mpwa. Habari ya Denga?
Sasa mwanangu, tupige story ya kilimo, au sio bana?
Yeah,
Tupige story ya kilimo kwa sababu kwanza labda naweza nikasema wewe unavyoweza kukielezea kilimo. Umeona? Tanzania ni nchi ya, tunasema ni nchi ya kilimo, ni nchi kilimo ambapo ni uti wa mgongo wa nchi, au sio bana? Unadhani kwa nini sasa kama ni uti wa mgongo na hadi sasa hivi hapa tulipo kuna nini, kwa nini akijatufikisha sehemu ambapo tunataka kufika sasa? Umeona? Katika kimaendeleo.
yeah. It's a very interesting question again, kwa sababu ni swali ambalo halina jibu moja ambalo linaweza kujibu complete, lakini nadhani ni swali ambalo nitalijaribu kulijibu kwa muktadha wa fikra za kutoka maeneo tofauti ama mitazamo ya pande tofauti. Sasa kilimo, kwanza kama ulivyoanza, kilimo ni uti wa mgongo, uti wa mgongo wa taifa, si ndio bana? Tumekuwa tunaisikia kwa muda mrefu. Ili kauli hii iweze kuleta tija ama kuwa na maana, nilikuwa nategemea kuona kwenye taifa kama Tanzania tumeweza kuintegrate kilimo, yani kilimo kiwe cross-cutting issue if really we are trying to say kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Na ningekuwa natamani kuiona kilimo at all levels of education, at all level of vocational education training centers, like anywhere tuna means nyingi za kujengea fikra watu kilimo shouldn't be an issue. Mfano, tuangalie basic skills kabisa za kawaida kabisa ambazo yani hizi wala hazihitaji uwe mtaalamu wa SUA ili uweze kuzijua, sio? Kujua tu kwa haraka kwamba napotizama udongo wangu ukiwa hivi na hivi na hivi, maana yake nini? Udongo wenye sifa hizi naweza kupanda nini na nini na nini, ili pia iweze kutengeneza dhana ya kila Mtanzania kuwa na basics za kuweza kufanya kilimo katika mazingira ya kawaida kabisa, ili kiweze kuleta tija, kwa sababu cha kwanza ambacho kingetusaidia kwenye kilimo na tuweze kufanya hii kauli mbiu yetu kama taifa iwe na make sense ni pale ambapo cha kwanza kila familia ama kila mmoja wetu angekuwa anaijua survival technique, yani nini naweza kufanya ili niweze kupata chakula cha kunitosha kwa mwaka mzima, mimi kama Hans, kwamba windi na just basic one, that would make sense. Lakini pia huo ni mtazamo wa kwanza. Mtazamo wa pili, ingeweza kuwa tuna minyororo ya thamani iliyokamilika Unajua changamoto pia tunapoangalia kilimo ni uti wa mgongo, tunaangalia kila mtu lazima aingie shambani alime, which is very wrong, eh? Tungeweza kuwa na few good dedicated farmers, apologies, na wengine wangefit in kwenye sehemu zingine za mnyororo wa thamani ya mazao mbalimbali, which makes ingetufanya kama taifa sasa hiyo sense ya uti wa mgongo ingekuwa ina tija, kwa sababu walau kila mmoja wetu angecheza kwenye sehemu fulani ya mnyororo wa thamani. Wakati mimi na wewe mwanangu tunazalisha zile ngano za kutosha kwenye ekari let's say 100 kila mmoja wetu, but we know kwamba kuna viwanda XYZ ambao vita offtake, si ndio? Lakini pia tunahitaji operators wa kwa mamitambo makubwa kwa ajili ya kuspray madawa, kwa ajili ya kuvuna na vitu vingine. So hiyo ni perspective ya pili. Wakati huo wengine wangefanya kazi viwandani, wengine wangefanya kazi kwenye supermarket, wengine wangefanya kazi kwenye branding na packaging, like it would have been anywhere. Kama taifa tuna operate around this sector, na huo muunganiko ungekuwa una make sense. Lakini mtazamo
Okay, hiyo yani fresh sana umegusia hiyo kitu, kwa sababu ndo issue ya pili nitaka tuzungumzie hapo hapo, yani katika hiyo, kwa sababu unazungumzia kilimo kukua kwa scale, kusema kwamba sasa tuzalishe kwenye mashamba makubwa na nini. Kwa sasa hivi kilimo kinaajiri watu wengi, kwa sababu kama wanavyosema kwa Tanzania ile nyumbani nyumbani kwamba kilimo kinaajiri 80% ya watu, si ndio? Na kama kinaajiri 80% ya watu na umaskini tunajua huko una prevail, yani bado watu wengi ni wakulima, wengi ni maskini. Kwa hiyo obviously kuna kitu kinafanyika ambavyo sio sahihi au kuna tatizo sehemu, au sio bana? Sasa wewe unadhani tatizo ni lipi? Ni hiyo kidogo ambayo umegusia kuhusu scale au ni hiyo issue ya mnyororo wa thamani, jinsi watu wanavyojua jinsi watu walivyokuwa placed katika sehemu tofauti za mnyororo wa thamani, au ni nini hasa unafikiri?
Mi nadhani ni mambo yote uliyosema na yote yanaingiliana kwa maana zote mbili. Moja, scale. Scale kwa maana ya kwamba wakulima wengi tunaoona Tanzania ni robo eka, nusu eka, hadi ukiwa na ekari 5 ngapi unaonekana jamaa analima yule na eka 10 yule za mpunga. Like okay, I mean, 10 acres is like, are we even serious? Hiyo ni moja, lakini mbili, nadhani the mechanization itself, I mean sasa the art yenyewe ya kilimo kwa mantiki ya productivity ukiitizama na the way we do it kidogo unaona kuna shida. Hata hizo ekari 5 10 bado kinachozalishwa hakiendani na viwango vya dunia, ama hatujafikia the fullest potential ya utilization ya resource kwenye eneo hilo hilo na kuweza kuzalisha walau kiwango ambacho kinaweza kuwa competitive na kikawa kina tija sasa when it comes to business, kilimo as business. Lakini kwenye scale na
Exactly. Na issue ya sasa, issue ya scale, unajua tushaiongea kidogo hapo nyuma issue ya scale. Mimi nakumbuka profesa wetu mmoja Temu, kama unakumbuka, SUA, alikuwa anaizingatia sana, anaizungumzia sana, na kwamba ni ile ile kubadilisha mentality ya kutoka kwamba kila mtu alime, kila mtu awe na kipande cha shamba na kulima, unaona, kwa sababu efficiency, si unasemaje kwa Kiswahili, lakini yani tunahitaji efficiency ni nani?
yeah,
Ni kwamba nini ile
efficiency ni, I don't know, is it
efficiency ni kama ni sio tija, ni yani kwamba yani ile yani kuweza kuzalisha kwa mfano katika ardhi ndogo kuweza kuzalisha kiwango kile ambacho yani huwezi ukazalisha zaidi, si ndio?
zaidi ya unafikia ukingo wa uzalishaji?
Yani kwamba yani unafikia ile pomoni, yani kwamba huwezi ukazalisha zaidi. Kwa hiyo kwa mashamba yakiwa ni madogo, efficiency inakuwa ndogo, yani obviously, na quality inakuwa ndogo. Kwa watu tunakuwa tunashindwa ku compete kwenye kushindana kwenye masoko ya kimataifa, kitu ambayo sasa inafanya mazao yetu yanakuwa na bei ndogo, umeona, kushindana na mazao ya nchi nyingine. Kwa hiyo ndio ile ile inarudi tena, maanake kama bei ikiwa ndogo, maanake mkulima anapata kidogo, maanake mkulima hatoki pale kwenye umasikini ambapo alikuwepo. Sasa kuna ile unajua, kwa sababu ukitoka katika hiyo kulima na kuweka na scale na vitu vyote hivyo hapo, kuna inakuja issue ya masoko sasa. Umeona jinsi masoko yalivyo sasa hivi, wewe unavyoona, kwa sababu wewe umesha deal na masoko ya mche, mpunga na nini na nini, na bado katika hii miradi umekuwa ukifuatilia hizi issue za masoko. Umeona huu mfumo uliopo sasa hivi wa masoko unaumiza wakulima au unawasaidia wakulima? Kwa sababu Kama unajua kuna mifumo tofauti tofauti, na Tanzania tumepitia mifumo tofauti tofauti. Kuna zile co-ops za kwamba yani ile wanakutana wakulima wanakusanya mazao yao wanauza kama mmoja. Kuna uuzaji tofauti tofauti. Kuna ile ambayo yani watu wanatoka wanaenda wenyewe, wanatafuta wenyewe wateja. Kuna ile ambayo kwamba unakutana na watu ambao ni middlemen, wanakuja wananunua wanaenda kuwauzia watu wengine. Jinsi masoko yalivyo sasa hivi, wewe unadhani mfumo unawasaidia au unawaumiza wakulima?
Good question. Na mifumo ili, I mean, kwenye swala la masoko tuko na mifumo mbalimbali. Nadhani yote uliyoitaja ipo bado inafanya kazi. Kwa mantiki ya kuna baadhi ya mazao co-ops zinakusanya kwa pamoja na zinauza, and currently zimekuwa zinauza pia kupitia mnada, na baadhi ya mazao yamekuwa yameainishwa, na naona kila mwaka serikali inajitahidi kuongeza baadhi ya mazao kuingia kwenye eneo hilo, which kwenye mazao ambayo ya kibiashara na yenye demand kubwa nimeona ime play a very very good role. Mfano kwenye kakao, kwa upande wa Kyela you could see, yeah, co-ops kuuza pamoja, especially kwenye zao kama kakao ambayo demand yake iko vizuri. Recently wamejitahidi sana kuwa na nini, sauti nzuri ya pamoja na wamenegotiate over a very good price. Nadhani bei za miaka hii mitatu ya kakao kwa Kyela na Tanzania imekuwa the highest price ambayo hatukuwahi kuipata kwa muda mrefu kidogo. So that kwenye upande huu imefanya vizuri, lakini pia co-ops hizo hizo kwenye baadhi ya mazao bado zina struggle, lakini naona juhudi ambayo inawekwa kuona how best pia na mazao hayo mengine yaka make sense. Lakini hizi ukiangalia hizi zingine unstructured markets bana, hizi bana, mkulima hizi zinamfumua. Yani hizi da sioni, yani sioni kama kuna namna hata kidogo
Ile zile zile za kwamba mtu unalima nyanya afu unaenda unatoka pembeni unauza na nini hapo na nini, umeona?
yani ile da, kwa sababu mpaka sometimes kwanza yani umezungumzia tu nyanya, unakuta mkulima amelima nini mpaka anavuna. Sasa okay, unauzia kipimo gani? Kwa sababu mwamba kaja hapo ana tenga lake moja hivi, yeye ndo anayekwambia kwamba hizi ndo tatu tu hizi. Lakini you're like, okay, kwani unauza kwa ndo, like why wewe, what is the SI unit that you want to sell? Why not a kilo? Why not, unajua, like why? Kwa ukiona hizi unstructured market, changamoto yake kubwa iko hapo kwamba hata tu vipimo vya kuuzia havijakaa sawa sawa, kwamba bei ambayo wanaanzia kunegotiate the price bado sio kitu ambacho kiko clear.
Yeah.
Kwa hiyo inaifanya inakuwa mkulima kwa kweli anakuwa kwenye wakati mgumu kidogo, lakini
Sasa issue ya scale, unajua kwa nini hapo issue ya scale inahusika sana?
yes.
Wenzetu ambavyo wanafanya ni kwamba sasa hiyo na inatokana purely kutokana na scale. Kwa hiyo maana ukishakuwa na shamba, si ndio? Shamba lako linakuwa examined, wanakuambia labda wewe unaweza ukatoa labda tani 300 za mchele, si ndio?
Kabisa.
Tani 300 za mchele labda tunasema wewe tegemeo lako ni tani 300 hadi labda 350. Yaani ndio hivyo, yani kutokana na hali ikiwa hivi hivi, au sio? Kitu unachofanya ni kwamba imewekwa mfumo ni co-ops kama co-ops.
Yeah,
Kuna wanunuaji yani, unaona?
kabisa.
Lakini mnunuaji inabidi aende aingie mkataba na mkulima.
Na
Na mikataba unaenda miaka 5, 10, 15 na unajitoa kisheria kabisa, si ndio?
safi kabisa.
Uwezi ukajitoa, yani uwezi ukajitoa tu mkulima eti amemfikia amevuna eti afu unajitoa, sitanunua.
Mlima zake
Yani hiyo haiwezekani. Kwa hiyo ina maana kwamba mkulima ni kwamba anakuwa anajua kabisa kwamba bana, mimi natakiwa nizalishe tani 300. Mnunuzi wangu ni Hans, umeona?
zenye ubora huu.
Na Hans ananunua kisheria, umeona? Na imeandikwa pale mikataba kabisa kwamba bei itavyokuwa na bei, sio kwamba eti tunakubaliana bei labda sasa hivi afu bei ikapanda ukana kama bei imepanda, yani kuna hivyo vitu vyote vimewekwa katika contract.
Alafu inakuwa namna gani?
Kwa hiyo mkulima huku hafikirii soko mama hata kidogo, kwa sababu mkulima kazi yake ni kulima, umeona?
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Mkulima ni yani pure mkulima ni kazi yake ya kulima. Kwa hiyo inabidi mkulima ni focus yake yani yote inatakiwa iwe shambani, kwamba bana mimi hivi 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 hivi, anakuwa na mwanasheria wake au mtu wake ambaye anananili, ambaye yule ndo anaenda anamsaidia kuingia mkataba na mnunuaji.
Shambani.
Kwa hiyo maana kwamba jamaa akishamaliza kulima akivuna, umeona? Ni moja kwa moja hizo tani mia ngapi, 300, mia ngapi anazipeleka kwa yule bwana, anamtumia invoice. Story imeisha hapo.
Kabisa.
Story imeisha. Kwa hiyo sasa ndo unakuja sasa unagundua kwamba hiyo issue ya scale sometimes ni muhimu sana, kwa sababu ili kufanya hizi mikataba kufanya hii mikataba ya namna hii iweze kufanya kazi, inabidi kuwe na scale.
Yeah.
Yaani huwezi tu ukananili ukafanya hii mikataba wakati mtu anazalisha Kilo 2, kilo 3 kama ulivyosema, sometimes hata SI unit hazieleweki kwamba ni namna gani.
Yaani huelewi yule anauza nini.
Sasa anyway, tuna hiyo issue ya scale inatuletea kitu kingine kwamba sasa ukija kwenye scale maana yake jinsi ndo inaleta kilimo cha umwagiliaji kwa mfano. Kwa sababu ukiwa obviously ukiwa na eka moja kumwagilia, yani gharama ya kumwagilia itakuwa kubwa kuliko utachopata kwenye eka moja, si ndio?
Kabisa.
Au ukiwa na eka mbili. Kwa hivyo vitu haviwezekani. Kwa hiyo ina maana je, inabidi utumie kilimo cha mvua kama unalima kidogo kidogo, lakini kama nanili inabidi ufanye umwagiliaji. Wewe unadhani tunakosea wapi hapo kwamba kilimo cha umwagiliaji kinaendelea kukua, kimekua, kiko vile ambavyo tunaona kwamba sasa hivi kiko optimal au kuna sehemu tumekosea, kuna sehemu kinaweza kikaboreshwa?
Yeah. Nadhani kipo kwa maana yanaona mambo yanatokea, na ukiangalia kwenye perspective ya miradi ama kwenye wakulima ambao kidogo naona wamechukulia kilimo serious kidogo, ipo na inakuwa inafanyika. Mfano tu last 2 weeks nilikuwa somewhere Kilolo huko na nilikuwa natizama shamba la mwekezaji mmoja, it's a group of company nadhani from South Africa, wana almost hekta 131 za parachichi. Ziko kwenye stages tofauti, lakini hilo shamba lote linamwagiliwa, yani lote lina mifumo, na it was a good experience kwa sababu pia unajua seeing is believing, eh? Kwa hiyo the more you keep on seeing what others could literally go beyond and do, inakupa picha. Sasa maana yangu ni nini? Ukija kwenye wakulima wadogo wadogo hawa ambao tuko nao tunawasema wa robo moja, mbili, tatu, kumekuwa kuna pressure kubwa sana sasa hivi actually, kwa sababu ya pressure ya kimazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi na nini, they have been pushed kwenda kwenye walau kuwa na efficient water use. Lakini unapoitizama vizuri kwenye issue sasa ya scale, cost wise and how the market is ready kuadjust walau kwenye price ili kuweza kucover hizi gharama zaidi ambazo mkulima zinaongezeka, sioni kama kuna jambo linafanyika. Kwa maana yangu ni nini? Yes, kwenye perception ya kimiradi tutaona watu wengi wana advocate that tunamwagilia, tunafanya nini, lakini when you look at the numbers, kwa maana ya scale, kwa maana ya cost inayoingia, kwa sababu unajua mara ya kwanza mtu apati hiyo pinch because it's project supported, lakini project imefeza sana, takiwa aendelee mwenyewe, ndio pale unakuta kwamba "Ah, mbona hapa tulimfungia huyu nani irrigation, vipi imekuwaje?" He cannot maintain that or she cannot maintain that. That's the hard truth. Kwa mwisho wa siku naye ataitoa, atafanya mitikasi mingine, mambo yataendelea. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya katika I don't know, mambo mengi yanapelekwa pia political ukiniuliza. Okay, mimi naweza kusema statement ngumu kidogo. Naisema hivi, changamoto tuliokuwa nayo ni kwamba tumekuwa tu huru, lakini uchumi wa kikoloni haukuwahi kuondoka Afrika.
Okay.
And that is the big problem, kwa sababu ukiangalia kila kitu tunavyo structure, we don't structure it kwa mantiki ya kwamba yani bado tunaambia eti limeni cash crops ili muweze kupeleka kwenye viwanda vya Ulaya, and I'm like, what does that even mean, eh?
Yeah.
Why not have a complete value chain and sell to the world just like wao wanavyofanya? And we can literally do it because tuna advantage ya population growth, na sio kwa mantiki ya uadui, ila kwa mantiki ya kuwa equal partners on the table, kwa sababu I believe on that if we become equal partners on the table, then there are innovation, there are things like from both parties tunaweza tukavizungumza na tukajikuta tunaipeleka dunia pengine kwenye direction bora zaidi kuliko ambavyo tunakwenda nayo sasa hivi. Sasa cementing on the same thing kwenye swala ambalo umeniuliza, the irrigation, yani kilimo cha umwagiliaji kwa context ya kwetu hapa ni kitu kina watu wanakichukua na kufanyia kazi na kinakwenda, lakini kwa sababu pia kina hizo agenda kubwa za kimiradi na nini, tusitegemee sana kuona kita pick up kwa haraka hivyo kama ambavyo tunaitamania iwe. Na hiyo yote inarudi pale pale, eneo ni dogo, ukiachia mtu sasa hivi wanatumia mambegu hybrid, very expensive, anaweka mbolea very expensive, watatumia viuatilifu very expensive. On top of it the pressure again ya kuwa na mifumo ya umwagiliaji which need pia usimamizi wa kitaalamu ambao wataalamu pia wenyewe nao ni changamoto. So it's either you make one or you get somebody ambaye atakuwa na cost kidogo. All of those on what? On a half an acre. How much are you going to get that will give you the return? Kwa bottom line, sustainability tunaikosa.
Yani lazima tukubaliane, lakini the same ukiona unakuja pengine angekuwa hata na ekari 3 za horticulture ama 5, gharama ingebadilika kidogo tu, angeweza kuafford umwagiliaji, angeweza kuafford mambo mengine yote, na anachokipata kingekuwa kina tija. Lakini ambapo pia na mimi nawaelewa wakulima, same pressure, hakuna structured market. The more anaendelea kutaka kuexpand, mzigo ni mkubwa. Kwa hiyo anaweza akajitutumua, nikaenda ekari 10, ehe, nimemaliza jamaa, tukaja mimi sinunui hizo hoho. What does that mean? Una ekari 10 hapo. So it's a lot of unstructured things ambazo nadhani kwenye upande wa policy kazi nzuri inafanyika, lakini I think more need to be done, na sio tu kwa mantiki ya sera, but kwa mantiki ya nitatumia lugha gani, mnasema ule utashi wa kisiasa, ule utayari wa watu walioko kwenye positions, kwenye nini, kupokea watu wapya na mawazo mapya, kwa sababu hii keki ni kubwa sana. Ikibaki tu kwamba kuna watu 10 20 ndio wanatakiwa run the show, we all know tunaishia wapi. Yani tunaenda kudondokea pale, it won't happen. Huu ni uwanja ambao tunatakiwa tufunguliane wote, tuingie na tufanye, yani tuache stories za unajua mimi, twende mzigoni, tuonyeshe show inavyopigwa, then we can learn from that and proceed. Mimi naamini on that.
Okay. I say poa da, unashusha vyombo mjomba. Sasa ukiangalia hiki kilimo kwa ujumla jinsi yani pande zote katika growth, katika nini, vijana wana nafasi gani? Yani ukiangalia sasa hivi, ukiangalia vijana walio sasa hivi kwenye hii hapa kilimo hiki wana nafasi gani? Kuna namna unaoona kwamba wanakipeleka mbele au wanaleta chachu fulani ya kukipeleka mbele, au wako tu vijana wanataka wawe kwenye social media, yani vipi? Au kuna perception ambazo ziko tofauti kwa sababu ambazo sio sahihi, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuperceive kwamba vijana wako hivi, kumbe vijana sasa hivi wanaweza kuta ndio wana transform kilimo.
Ndio wanakimbiza.
Wewe unaonaje kwenye position ya vijana?
Yeah, kwanza nafurahia swala la vijana kwa sababu kama ulivyosema we are about to leave that stage, eh?
Yeah.
Waga inanifikirisha hivi ujana ni umri ama ujana is a feel, lakini we'll get back to that one day.
Si na young forever babu.
Forever young. Swali la vijana kwenye kilimo it has lina angles tofauti. Lina angles tofauti kwa maana ya moja, kuna upande wa wanaofanya na they are doing quite a very good job. We have good examples of very very good young farmers wanaofanya vizuri. Kuna Kikombo Farmer, bwana mdogo mmoja yuko Njombe doing a very good job. Bwana mdogo mwingine anaitwa Dani yuko huko anafanya vizuri. Kuna Nyanya Bora anafanya vizuri, Samson. Kuna Khadija Jabiri, she's an investor kabisa, wala hata sio mkulima mdogo. So we have a number of different youth kwa Tanzania ambao wanafanya vizuri, whether it's kwenye kilimo, whether it's kwenye ufugaji. Kuna Von Kavi anafanya kuku massive kabisa, lakini ukiangalia proportion ya population tuliokuwa nayo na vijana ambao walau wanafanya walau kitu kimoja kwenye kilimo, wala sio lazima wakawe kwenye production, eh? Pengine wawe kwenye processing, pengine wawe kwenye vitu vingine huko, bado naona kuna opportunity kubwa kulinganisha na watu ambao wapo na namna gani wanafanya. Sasa hii inakuja kuhusiana na ile nilisema mwanzoni, kama tunakiita kilimo ni uti wa mgongo, we have to make sure tuna integrate kwenye mambo mengi. Mfano, tunajaribu kuwaza, tuna a lot of good causes kwenye marketing, lakini ukiangalia uhalisia wa mifano yao, yani cases zao, field wanafanya wapi, none of them are thinking of how best could they walk around marketing our agricultural product to the global market. Nobody's doing that. Kila mtu ana focus kwenye labda vinywaji, kwenye nini, kwenye nini, which is the paying sector, naelewa, lakini I think we can turn around, we can invent the wheel kama tungeweza kuanza kukitazama kilimo on those perspectives. Lakini the same, tuna watu kibao wanafanya IT, sijui communications, sijui what, but what are they thinking around the agriculture as a sector? Wanaona, kwa sababu mimi ukiniuliza, I'm saying there's a lot to communicate, there's a lot to tell the world about Tanzania, ili pia itatusaidia kwa namna gani? Mbili mpaka tatu. When people get to hear, they'll be nini, watakuwa na ile hamu ya kutaka kujua, kuona zaidi, kufahamu, kwa wana pay attention kwamba what is going on in Tanzania kwenye kilimo. Hapo ndio tunaweza kupata investors, tunaweza kupata researchers, tunaweza kupata watu mbalimbali ambao ni muhimu sana kwenye kucomplement on the growth that we really want to have.
Lakini haya yote hayawezi kufanyika pia na wazee ama watu wazima, sio kwa ubaya, quote unquote, lakini pia hizi trend za teknolojia na nini sio rafiki kadiri umri unavyozidi kwenda. Yani ukiona namna watoto wetu wanavyocheza na TikTok, wewe inakupa tu majibu kwamba kumekucha
Watu wazima hawajui hashtag, yeah.
kabisa, lakini wadogo wanaelewa and they know how to navigate. Lakini imagine if they could navigate around that with some hints kuhusiana na kilimo and what we do, the potential, like something around that, it could make it more meaningful and all that. Na pia ikafungua milango mingi ambayo tunatumia nguvu kubwa sana kuifungua kwa kutumia karatasi, kuandika paper na nini. I'm not saying they're not working, but I'm saying there's an easy way youth can do. Lakini kwa sababu pia involvement yao haijawa, na si walaumu vijana, I'll be very honest. Nadhani ni kazi yetu kama taifa kustructure mifumo mbalimbali iweze kucomplement haya kutokea, kwa sababu hayatokei kwa bahati mbaya. Tunachokiona leo kwa vijana wa Kenya on how tunaona wako aggressive, wanapush na wako visible kwenye space za kilimo na nini, not because ni bahati mbaya. No, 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 no. It is somewhere there. Ukiangalia mfumo wa elimu, ukiangalia nini wakizungumza and how they explore opportunities na wamejiposition vipi when it comes to East Africa and Africa, unaona kabisa it is intentional. Sasa we have to be intentional on who are we as a nation, na tunataka vijana wetu waweje. Mfano 2050, miaka 25 tu ijayo, na sasa hivi 25 tushafika nusu, maana ni 24 na nusu. Tunakuwa na
Yeah, si tulikuwa na ile long term, tuna plan fulani za long term na nini na nini ambazo ndo 20 hizo. Kwanza kulikuwa na 2025, kuna 2050, muda sio mrefu, alafu tukiangalia nyuma tunakuwa ukijaribu kuevaluate tunajiuliza, tumepiga step ipi hadi hapa tulipo.
30 years was tumeachieve.
Na kama ulivyosema muda unaonekana ni mwingi, lakini sasa hivi ndio kuja ukiangalia unaona kuna ni miaka 25, na miaka 25 sio mingi.
Yeah, ukiangalia sasa kwenye hiyo sio mingi kabisa. Yani
Ina sound mingi lakini sio mingi. Yani unajua kama tulikuwa tunasikiliza zile long term plan za 2025 back then, kama unakumbuka 2010 kulikuwa na long term goals za 2025.
sio mingi, sio mingi.
Yani kwa jinsi ulivyokuwa ukizisikia zilivyokuwa zina sound vizuri, yani ulikuwa unategemea sasa hivi kuwe na revolution, sio?
Unaona mbali kidogo sana sana. Sasa on the same perspective, 2050 is 20, 24 and a half years to come.
Yeah.
Na tutakuwa tuna population kubwa sana nadhani kwa Africa, ukiangalia East Africa we'll have like 250 population according to projections, right? Na asilimia kubwa ya hiyo population itakuwa ni vijana. My question is, how are we structured? Like nini tunachokifanya sasa hivi kwenye elimu, nini tunachokifanya sasa hivi kwenye kila jambo, na elimu hii ni ya kuanzia nursery kuja mpaka, kwa sababu tunapozungumzia nursery, huyu dogo ninampeleka, yani Elijah mwanangu ambaye 3 years old sasa hivi anaenda daycare na nini na nini, he will be only 28. He will be only 28 by then.
Yeah.
Yani ndio yuko sasa kwenye eneo ambalo anatakiwa sasa achangie uchumi vizuri. Namna gani namuandaa Elijah to become that key player kwenye agriculture ili kuweza kuserve the 250 population that we have?
Na inabidi ukumbuke kwa sababu kama unakumbuka kwenye kilimo ambapo tulikuwa tunasoma zamani, yani zile matatizo ya kilimo yalikuwa gani? Yale yale ambayo tunayajua ni kwamba barabara, sijui miundombinu, unajua maghala, jinsi ya kuhifadhi vyakula na nini, unaona. Nakumbuka wakati nasoma mimi, wakati nasoma Tosamaganga, nilikuwa inaniuma sana nikiona yale malori yamebeba nyanya yanapeleka dafu yamekwama, yani unakuta yameingia kwenye matope na unajua hizi nyanya zote zitaharibika. Kwa hiyo hayo matatizo hayo ambayo yalikuwa yanani, lakini sasa hivi tunakuja kuna vitu vingine ambavyo sasa kama ulivyosema teknolojia inakuja, ina maana tukiweza kuwafanya vijana wa adapt, umeona, maanake hizi kama zile nyanya zinaweza zikawa processed huko huko, zikawa packed huko huko, kiasi kwamba hata kama mvua ikinyesha zikakwama huko wiki mbili bado ziko safi, umeona.
Yeah. Yani freshi.
Kwa hiyo kuna hiyo namna na kuna leap fulani ambayo inabidi kuwawezesha tu vijana waweze kuchukua hiyo leap ya kwenda kwenye teknolojia. Lakini sasa hizo issue za teknolojia pia kama tunavyojua ni kwamba zina ni investment, unaona, ambayo teknolojia ndio hiyo tena tunarudi issue ya scale, hatuwezi kuikimbia kwa sababu yani inabidi ili uwekeze teknolojia inabidi uzalishe at least yani kiasi fulani hivi ili uweze kulipia teknolojia na uweze kupata faida.
Yep.
Alafu kama unakumbuka pia zamani ilikuwaga hivyo pembejeo, mbegu bora, unajua yani vitu yani ndio tulikuwa tunajua matatizo ya kilimo tu. Ukiambiwa matatizo ya kilimo yani unaweza hata ukaamshwa usiku ukataja yani mbegu bora, mbolea, pembejeo, unajua kwa nini hivyo vitu ni sasa hivi vitu vingi hivi mbolea, pembejeo sio na nini ni vitu vya policy ambavyo vinaweza vikafanyika, ambavyo ndio hiyo tunasema wanasiasa sasa hapo inabidi wacheze Wacheze part.
Yeah. Ameyataja tu mtaji, mbolea.
Lakini sasa kuna ile ushiriki ile tunapozungumzia vijana tunazungumzia ile willingness ya kuamua sasa kuingia, willingness ya kutaka kuleta hayo mabadiliko, unaona, willingness ya kutaka kuwa part sasa ya mkulima wa Tanzania, umeona.
Yeah.
Lakini sasa tukizungumzia hivyo vitu vyote, tukiachana na hizi issue kubwa kubwa, unakuja kukuta sasa vijana wa sasa hivi wako kidogo na wenyewe wako aware. Kwa hiyo anataka aweke bima labda kwenye shamba lake, unaona, awe na bima ya masoko. Hivi vitu vipo na vinafanyika, na kweli kwamba kwa mfano imetokea umeweka bima ya soko ya mchele wako, imetokea ghala limeingia maji, mvua imenyesha, limekuwa flooded, bima zinafanya kazi. Hizi vitu zingine ambazo ni supporting vya nje ambavyo vinaweza kumfanya mkulima au kijana ananili awe mkulima bora.
Yeah. So hapa nitalijibu swali lako lakini kwa kuanzia nyuma kidogo, hasa kwenye willingness ya kufanya maamuzi. Unajua mara nyingi sio mara nyingi, binadamu anafanya maamuzi ya kitu anachokijua according to how yuko informed about something. Yani the level ya information uliokuwa nayo kuhusiana na kilimo ndio itakupa ufanye maamuzi whether to be part of it or not. If we, kama taifa tutaweza ku integrate kilimo kuanzia level ya sifuri kabisa, yani katika zile skills za kawaida tunazomfundisha mtoto, iwe ni pamoja na kuelewa tu basic stuff kuhusiana na chakula yani chakula chake kilichopo mezani kinatoka wapi,
Kinatoka wapi eh? Sio maziwa yanatoka kwenye fridge eh.
yani ile friji maziwa, we tafadhali. Kwa hiyo walau wapate hiyo, itatusaidia sana, na hiyo sasa ndio itakuja kutoa haya majibu ya hiki ambacho tumeulizana. Supporting sectors bado we are lagging behind, japo zipo, people are trying. Niliona kuna watu wanaitwa Pula wanafanya hiyo, nimeona NIC wana bima ya kilimo, nimesikia Bamako, Bumako something, they have that product currently, na zingine zinaongezeka. Being very honest, sijachukua muda wa kuzistudy vizuri, kuzielewa yani details of it, lakini bado ni eneo we are lagging behind kwa sababu kubwa mbili mpaka tatu. Kwanza, the insurance sector itself too in Tanzania, generally, yani kabla tu ya kilimo, the insurance sector itself bado ina issues. Sasa adding up kilimo ambacho it's more risky kwa context yetu, you can literally understand kwamba lazima tu somehow patakuwa pana issues.
Yeah.
Lakini ukiachana tu na bima, bima ni kama ulivyosema ni component moja tu, lakini vipi kuhusu tu hata internet? Unajua tunaichukulia tu kama it's just an internet, lakini it's one of the very important tool when it comes to agriculture sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu whenever any challenge niko field huko nakutana nayo na pengine siwezi kumaccess afisa wangu kilimo by then, the internet could be a very good solution because I could reach out to people, I could go into platforms, I could share my challenge na watu waka propose a working solution. Or whether systems, whether ni watu, whether ni chat, whatever. Kwa hiyo
Yeah, ukatumia AI na nini, kwa sababu ni tools ambazo zipo kwa ajili ya kuwezesha vitu kama hivyo.
kabisa.
You can, unajua ukiachana, kwa sababu Google ni zamani, sasa hivi you can, unaweza ndo kama hivyo unasema kuna app unaweza ukapiga picha ardhi ikakwambia
Yeah. Bana hapa, yeah.
umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo internet kweli kama unavyosema ni kitu haikwepeki.
Yeah. Ambao sasa mpaka as we speak, hii ni kwa uzoefu, kuna maeneo mimi nikienda huwezi pata, yani huwezi kuwa na reliable internet. Na ni mashambani, wala sizungumzia, ni mashambani. Kwa hiyo ukiona bado tunarudi pale pale, utashi wetu kama taifa wa kisiasa bado kidogo unatakiwa push for that bigger picture ya 2050, kwa maana ya kwamba tunapoiangalia kwamba minara na internet zipatikane, yani 5G tuipate kwenye majiji, naelewa kibiashara it makes sense kwa sababu hapo ndio watu wengi walipo na they'll need to use internet. But again, why not make it available mpaka kwenye maeneo ambayo production inafanyika? Kwa sababu hiyo lazima itatupa majibu whether we like it or not. Matokeo yata, na hapo ndio utaanza kuona youth wanaanza, okay, ndio kuna risk, lakini as long as I can get an instant help, let me be part of this chain, let me try kwanza kidogo hapa nifanye hiki taratibu, utaanza kuona na hiyo interest na nini vinaanza kukua. But na ninaposema utashi wa kisiasa, I mean, what nini hasa anajaribu kusema? Unajua bahati mbaya pia tumekuwa ni watu ambao tukizungumzia siasa kama ni ya watu fulani, sisi haituhusu, I mean, no, and that's a very wrong move pia tunaifanya, kwa sababu kama hatu engage kwenye ku make sure kwamba tunapata viongozi wenye mitazamo chanya na kilimo, tutabaki tu tunalaumu watu and things will never change. Kwa nini? Kwa sababu hata wanapokaa na kufanya maamuzi na kupanga vitu kuhusu taifa, Nobody will speak on na kusaidia walau tukapata vitu vyenye kuleta mabadiliko chanya kwenye kilimo, kwa sababu ukiangalia labda tuna wabunge 300 na how many wana pure interest na kilimo au walau basi wana take trouble kujielimisha na kuelewa zaidi ili waweze kutoa michango chanya. Unaona kabisa wenye hizo ni wachache na wana struggle kuwashawishi wengine. But
Yeah, na ni mentality, yani ni mentality kwa sababu ni sawa na vitu viwili. Huwa inanishangaza sana pale, kwa mfano kama watu waliofeli darasa la form 4 au tuseme waliofeli form 6 wanaamua kwenda kuwa walimu, yani kwamba inakuwa walimu ni kama ni field ya watu waliofeli. Sasa hiyo itakupa picha kwamba unaenda kuzalisha kitu gani.
No, kabisa.
Na kilimo pia kwa muda mrefu imekuwa ni kitu ambayo inachukuliwa ya kwamba wale ambao hawana shule, unajua? Yani waliofeli, watu ambao hawana shule, watu ambao yani maisha, yani vitu vingine vyovyote wamewashinda, sasa ndo wakafanya kilimo. Sasa kumbuka mtu kama vitu vingine vyote vilimshinda,
Kilimo hataweza.
na kilimo kitamshinda pia.
Hataweza. Kilimo ni sayansi iliyo yani
Kwa sababu kama huyu ameshindwa kufanya vitu vingine vyote, kwa sababu kilimo ndo actually watu wanakichukulia rahisi, lakini kilimo ndo kigumu zaidi, kwa sababu inabidi ujue vitu vingi sana ili uweze kufanikiwa. Na ndo hii ni kwamba kama unavyosema pia watu ambao unakuta wako kwenye power, yani fursa ni raha kuongelea tu kilimo kama uti wa mgongo, kilimo kama hivi, lakini hawana details. Yani ukirudi kwenye details ya kwamba kwa nini unasema ni uti wa mgongo, unaona? Na kwa sababu kama unasema ni uti wa mgongo, kwa sababu ukiwa na uelewa huo kwamba huu ni uti wa mgongo kwa sababu 1 2 3, ukiwa na uelewa huo then utaipigania, kwa sababu utajua kwamba jinsi kinapo impact watu kila siku.
mzuri.
You know?
Yeah.
Lakini ukiwa tu ni ile, kuna wakati ilikuwa ni kama wimbo tu, ni uti wa mgongo, alafu story imeisha, unaendelea na habari nyingine. Umeona? Sasa tukitoka hapo kidogo katika kuelewa hapa, tumejitahidi kukielezea kilimo vizuri, si ndio? Lakini sasa mimi kitu kikubwa ambacho nitaka tukiongelee pia leo ni kuhusu hii issue ya miradi ya kimataifa, misaada na misaada. Lakini kabla hatujarukia katika miradi ya kimataifa na misaada, tugusie kitu kimoja cha juu juu tu kuhusu uelewa wa kilimo. Watu wengi ukiwaambia kwamba sisi hatuzalishi mchele wa kutosha Tanzania kwa mfano, yani wanakuona unaongea sijui kitu gani. Unajua? Nakumbuka kuna kipindi ulikuwa na mchele unatoka sijui ulikuwa unatoka Malaysia, sijui kuna mchele ulikuwa unatoka US, Marekani na nini. Watu kwenye social media walilipuka. Sasa nikawa watu wachache nawaambia, jamani, unajua sisi ni net importers wa mchele, tuna vitu vingi yani tunaagiza kutoka nje, hatuzalishi chakula cha kututosha, hatuzalishi mafuta ya kututosha, hatuzalishi sukari ya kututosha. Kwa hiyo sisi ni watu wa kununua chakula nje, yani ukichukua ile mauzo ya nje na manunuzi ya nje, tunanunua zaidi nje kuliko tunavyouza nje, si ndio? Tofauti yake.
Yeah.
Hebu elezea hiyo chapchap kabla hatujanani, ili watu waweze kupata uelewa kwamba jamani, msije kisa unaona migomba mingi iko nje kwa babu yako basi ukajua tuko poa. Bado hatuko poa.
Sana. Yaani nitakupa kitu kimoja. Nilikuwa nasoma sehemu jana juzi. Yeah. Despite of 60% arable, yani ya arable land ambayo iko Africa. Africa tuna import value ya importation ya chakula chetu nadhani kwa mwaka ni 40.3 billion USD. Sio hata million, ni billion kama sikosei USD.
Yeah.
Sasa that itself could inakupa picha. Tuna ardhi 60% ambayo inalimika vizuri, yani inaweza ikatoa mzigo mwaka mzima, na tuna import value ya bilioni 40.3 USD kila mwaka.
Yeah.
Yani mwaka unavokatika nge, huo ni mzigo ambao nje ya Afrika tumewapa watu wengine ili watuletee chakula, na ili hiyo ni sio chakula ambacho labda ni nutritious food, yani hiyo ni survival, ili watu waweze kuishi wasife,
Yeah. Ili watu waweze kuishi yani. Yeah.
ili wasife yani.
Yaani ile vile vyakula vya kusurvive unajua, yani unga, mchele, maharage yani.
Serious yani kwa sehemu kubwa.
Yeah, serious, yeah.
Unakaa unajiuliza, mtu anayedhani kwamba tuko vizuri na tuko sufficient, tunazalisha kupitiliza, labda tu kama hayuko well informed, but hali sio nzuri.
Yeah.
Yani, still na compliment kwenye kile kile ambacho nilisema, tuko huru politically, lakini uchumi za kikoloni bado hazijaisha.
Yeah.
Na hiyo sasa ndio inarudi kwenye kile ambacho wewe ulikisema kwamba I think it's a mindset issue.
Yeah.
Lazima sisi kama Watanzania wenyewe na watu ambao wanakaa kwenye sehemu za kufanya maamuzi kwa umakusudi kabisa, yani wala sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi kabisa kwamba nope, moja ya kitu we really need to transform ni hiki na hicho kinakuja na mambo haya tunayasema, scale, supporting factors, structured markets. Majibu yanaanza kujipa tu yenyewe, kwa sababu nchi kama Tanzania tunaona we have a lot of co-ops man, a lot of co-ops ambazo zina potential ya kuilisha Afrika yenyewe, yani bila hata shida. Unakaa unajiuliza inakuwaje? Mfano ukichukulia mfano nadhani kuna research ilifanyika 92 kama sikosei, bonde la Rufiji peke yake likiwa well cultivated lina uwezo wa tena waliangalia kwenye mpunga tu, likipigwa uzuri kabisa, yani ile uzuri inavyotakiwa, by then we were able to feed robo tatu ya Afrika.
Umeona?
Lakini mpaka leo
Yaani ukienda ukitafuta, ukiangalia statistics na nini, na ukiangalia hizo takwimu na yani ukiangalia potential tulionayo na ambavyo na sehemu tulipo, yani da na yani lazima ukatike steam, kwa sababu lazima ukatike steam kwa sababu tunapoteza potential, yani potential kubwa sana, yani tuna mambo mengi sana ni kama tunajitakia. Unajua ni kama vile unafika kipindi mtu unaona kama unajitakia, unajua kwa sababu sawa hatuwezi kutengeneza simu, hatuwezi kutengeneza kompyuta, hatuwezi kufanya hivi hizo exports zingine ambazo wanafanya wenzetu, lakini kulima tunaweza, umeona?
basi, yani fresh,
Na ukulima tunaweza kwa sababu pia tuna mifano mizuri sana ya kuiga, kwa sababu yani uchumi wa China umebadilishwa na kilimo yani overnight, unajua yani watu tu wakaamua wakaingia yani wakalima.
yani wakapiga mzigo
Yaani watu wakalima na walikuwa unajua walikuwa hawana uwezo wa kuagiza kama sisi tunaweza kuagiza Kubota na nini. Yaani mashine walikuwa wanazidesign from scratch.
bana, hapa tunafanyaje?
Yaani wanatafuta mashine ambazo ndogo ndogo wanalima, kwa sababu ukishalima sana, ukishakuwa na chakula umejitosheleza, kinachobaki ni cha kuuza kununua nguo, kinachobaki ni cha kuuza kununua mashine ambayo itakufanya tena uwe bora zaidi. Na ndio ile kitu ambayo tulizungumza kwamba ukikiboresha, uzuri ni kwamba ukikiboresha kilimo na ukahakikisha wanalima wachache, kwa sababu kuna kukiboresha lakini wakulima wa wachache, ili the population iliyobakia iajiriwe na kilimo bila kwenda shambani. Umeona bana? Bila kwenda shambani.
Yeah, kwa hiyo
Manake pamba watu watengeneze nguo, umeona, watu watengeneze vitambaa, umeona, watu wa restaurant ziwe busy, watu wauze vitu nje, watu wa ku process nyanya, wa kufanya nini. Kwa hiyo wale ndo waajiriwe, hata wale watu wa vijijini wale wanatoka anaenda kazini, anaenda kwenye shamba, umeona?
kabisa kabisa.
Atakuwa na uhakika wa healthcare, atakuwa na uhakika wa kipato kizuri ambacho ana uhakika nacho, kwa sababu unajua kipato cha kulima eka 2 unaweza mwaka huu ukapata, mwaka ujao usipate kabisa, lakini kipato cha kwenda kwenye shamba la eka 30 kwenda kufanya kazi ya kilimo una uhakika nacho kwa mwaka kabisa, unajua ni wapi na wapi.
Kabisa kabisa. Na kwa context yetu unajua kwenye hicho watu wengi wanasema hii itakuwa ngumu, unajua sasa mimi naambiaga no, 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 no. Tuna co-ops, yani tulio wengi tuko kwenye co-ops, sawa? Why do we have to be the one farming? Na kujifanya bana kama I'm a member of a cooperative, katiba imenyooka. If we can strengthen the management vizuri, bodi ikakaa bodi ya watu very strong na usimamizi mzuri, these co-ops will do wonders, my brother. Imagine mimi nina ekari 10, 20, sawa, ambazo sizi utilize vizuri, mwisho wa mwaka nakwambia bwana, nimevuna tu gunia 100, yaani ukipiga wastani wa gunia 10 kwa ekari, yani what am I doing? Wakati hizi tungeziunganisha za kwangu, za kwako Oswald, za nani, za co-op ingekuwa ina ekari 2000 hizi hapa.
Yeah.
Nini kufanya?
Hizo hapa. Na nakumbuka efficiency, ina maana mkishafanya hivyo mkilima wote unison, maana inawezekana kama ulipata gunia 10 kwa ekari, inawezekana zikawa ukapata gunia 60 mkifanya kwa
What's the point? Hey, alafu unajua kabisa kwamba okay, hii mzigo uko chini ya op, tunalima kitaalamu na nini, mwisho wa siku tumefunga mkataba na bwana Tovuti, anakuja kuchukua mzigo kama ulivyo. It's like what you said. Mwisho wa siku numbers don't lie. Mkataba umenyooka. Tovuti kama kanunua gunia 400,000, tunajua kwamba uzalishaji wetu ulikuwa kiasi hicho. Gawanya kwa watu wote, na gunia zangu 3,000 nimefaidika, nina hasara, toa operations, toa bla bla zingine na nini, na bado nilikuwa kama mfanyakazi shambani, nililipwa na pension yangu na bima afya kama ulivyosema.
Yeah, exactly.
Yani sijui
Sasa hapo mpo turukie kwenye issue ya miradi ya kimataifa, kwa sababu sasa tumezungumzia jinsi ambavyo sisi wa Tanzania vitu ambavyo tunaweza tukafanya, au sisi wa Afrika vitu ambavyo tunaweza tukafanya, na vitu gani ambavyo kwa just ili kuwa wakulima bora au kuwa na kilimo ambacho ni bora zaidi.
hapo.
Lakini kuna issue ya nani? Kuna issue ya miradi, unajua? Miradi ya kimataifa mimi hata nawaelewa watu wanaojiuliza yani kwa nini ipo yani, unajua?
Yeah, kabisa.
Unaweza ukajua, unaweza ukatafuta sababu, kwa sababu sababu zipo zilizokuwa written, yani zipo, unaona? Lakini je, ni kweli ina ile impact ambayo tuna nanili uwezo, potential ya ile miradi kutusaidia ni kubwa sana, lakini kwa nini sasa hatu move, unaona? Sasa miradi mingi kwa mfano ambayo inaleta mabilioni toka nje na nini, wewe unadhani kuna matokeo, yani ukilinganisha matokeo yale ambayo hela inayoingia na matokeo vinaendana?
Havijaendana, haviendani na sijui kwa mfumo huu kama vitakuja kuendana hivi karibuni. Na I think kuna sababu nyingi around that. Kwanza nitazungumzia miradi iliyopo na structure yenyewe. Tunasikiaga miradi yana mahela makubwa. Bwana, mradi wa dola milioni 10 unakuja kusaidia wananchi wa Tanzania kwenye kilimo cha mpunga, watu oyo.
Yeah. Yeah.
Ndio bana. Lakini angalia sasa hiyo structure ilivyowekwa hapo. Kwanza sijui kuna kabla hata ya kufika kwenye malevel ya COP na nani, kuna wajomba kama wanne watano hivi wako nchi husika iliyotoa, ambao ndio wanakuambia sasa tunasimamia mradi na operation. Wale wajomba wale ukipiga muda wa mradi mshahara wao, yani toa hiyo milioni 1 iweke pembeni, wamelipwa wajomba.
Mm. Mm.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Tumemaliza. Kwa hiyo milioni 1 haijafika, imeishiwa kwenye kulipa wataalamu. Unakuja sasa huku tunaanza kupiga, sijui kuna COP, sijui kuna nani, kuna nani, kuna nani.
Mm.
Alafu kabla ya kumfikia mlima kuna bwana consultant naye yuko pale.
Yeah.
Maana kuna dola 500,000 inaisha hapo. Imebaki 500,000 tu. Sasa ile 500,000 hii ndio inafika kwa nani? Kwa mkulima. Kwa mkulima inamfikia mkulima gani?
Yeah.
Another question. Wote tunakubaliana scale is very key, lakini bana tupate sawa wakulima 400,000 on the same amount tunatakiwa tuwafikie wakulima 400,000 ambao ukichukulia wakulima wakubwa huwezi kupata wakulima 400,000. Kwa maana yake ni kwamba twende kwenye wakulima wa robo eka, nusu eka, chini ya robo wana viatua vingapi? Au ndo tuangalie. Kwenye hiyo hatuwezi kubadilika wala hatuwezi kuiona value. That's the hard truth, wala si nitaongea kwa lugha ndefu. Yaani kwenye hiyo that structure hatuwezi kuona mabadiliko.
Yeah.
That being the first. The second, miradi mingi inayokuja sidhani kama lengo kuu kabisa ni kuona kwamba efficiency inaongezeka, productivity, yani kwa maana hiyo yote ya productivity na mada yake, yani pap, fresh au sio bwana, ama kuona kwamba sasa badala ya hizi kakao sawa kuwa zinazalishwa Kyela, kuna kiwanda kiko pale Busokelo Ikapu kimechakata, kimetoa chocolate, wana ma cold storage ya kutosha, wametunza mzigo, mengine yametoka yameenda Songwe Airport. Sasa kutoka pale yanaenda duniani, kwamba hii bwana peleka Denga, hii peleka Belgium. Hakuna, they are all directed kwenye kuhakikisha kwamba oya, wazalishe zalishe hivyo hivyo, wazalishe zalishe kidogo, ila tupate raw materials zinatiririka kuja kwenye viwanda. Sio kitu kibaya, lakini kwa mantiki hiyo havi complement kwenye kuhakikisha kwamba kweli yale mabadiliko tunayoyataka sisi ambao tunaambiwa tuko nyuma na hela nyingi zinaletwa kwa ajili ya kutusaidia tukayafikia.
Mm.
Kwa hiyo bado tuna mark time sana, na ndio maana kuna awamu kadhaa za serikali zilizopita, I mean, kuna mambo hatuendani si, lakini kuna mambo pia wamefanya vizuri kwa maana ifuatayo: walau walijikita kwenye kuhakikisha kwamba no, hizi hela mbona kama zinakenda zinaondoka, by any means necessary to make sure kwamba walau tuna industries zilizosimama somehow somewhere, watakuja vijana ambao wanaweza wakaruka nazo na zikaanza kuleta walau mabadiliko kidogo, kwa sababu sasa if you ask yourself, yani ukipiga mahesabu is a lot of billion of trillion dollars zimekuja Afrika for quite some time.
Mm. Haya, yani ukirudi nyuma hadi toka sisi tuko wadogo tunasikia miradi ya kilimo.
Imagine.
Yaani zile hela zile ambazo zimetumika kwenye miradi kuanzia kipindi hicho, nadhani ukija ukilinganisha na hela ambazo kilimo imezalisha, unaweza kukuta tumepata hela nyingi kwenye miradi kuliko tulivyopata kwenye kilimo chenyewe yani.
Yaani biashara imekuwa miradi, sio kilimo yenyewe.
Na fact iko hivyo. Umeona? Na nimependa point uliyosema kwamba miradi inawalenga wataalamu kuliko wakulima. Na hii hapa nitaka tukuelaborate kidogo.
Yaani hiyo sawa, hiyo point of view iko sawa, lakini pia wale wataalamu wale, kwa sababu wengi wanaoandika hizi project, unajua kwao pia pamoja na kwamba anaandika project labda aliguswa na Afrika na nini na nini, lakini ni livelihood. Unajua pia ni mtu tu yani ambaye yani inabidi mwisho wa siku inabidi alishe watoto wake, apeleke watoto wake shule. Mtu fulani yupo zake hapa Copenhagen, anafanya kazi Copenhagen University, umeona bana?
Nini, yeah.
Anaandika project. Yaani yeye ukikutana naye anakuambia wewe vipi? Anakuambia mimi nafanya kazi, mimi ni mtu wa wananili wa mambo ya kilimo. Anaandika project ambayo akiandika project labda sema inapitishwa na serikali ya Denmark na nini, umeona? Ikishapitishwa na serikali ya Denmark, sasa ile project labda hela imefika, yeye jamaa naye kwake anaangalia, maana humo humo ndo atanunua kesho yake Tesla, atanani hizo hela za humo humo, si ndio? Anaenda kule anaifanya, kwa sababu yeye ilikuwa ni ile ni project yake moja, ikiisha anafikiria kuandika project nyingine, hata kaa afikiria ile project aliyoandika kipindi kile. Kuona hizi project nyingi ambazo za kilimo ukiangalia kiukweli, ukitaka ufuatilie inabidi iende miaka 30 50, inabidi ufanye, ufuatilie, uevaluate, uangalie umekosea wapi, ufanye tena, ufuatilie.
Tena
Lakini hakuna project za hivyo. Ni kwamba kama unavyosema dola milioni 5 sijui kuongeza sijui upembuaji sijui wa nini, watu wanakuja, hela zinaenda zinagawanyika gawanyika, zinafika mwisho ndio kwa hivyo kwa wakulima wadogo. Ikishamalizika wafadhili wameshamaliza sasa, tumefunga project na nini na nini na nini, zimepigwa pigwa picha pale za kushare, watu wanaondoka. Akiondoka kitu kinarudi kwenye status quo, umeona? Wakulima wanarudi zao, wanasema bana, haya kama tulivyokuwa tunafanya zamani bana.
Fresh, mambo ni yale yale tu.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa amekula chake ameondoka. Kwa hiyo lile lengo kuu la kwamba kubadilisha mfumo kama mfumo halipo, kwa sababu pia unajua unapotaka kubadilisha hiyo mifumo au vitu kama hivyo, lenga mtu ambaye unajua kwamba ina maana inakuwa ni project ya muda mrefu, umeona, muda mrefu sana, na hakikisha kwamba kama hivyo, kama lengo ni kukuza scale, basi hakikisha una target kama unajua kabisa hapa kwa Mbeya nahitaji yani kuwa na scale na nini, nahitaji wakulima labda 200 yani ambao wako, umeona, wasukie hao kitu, hakikisha kwamba na wao wanajua kabisa mpango ni kwamba okay, ajiri farmers local, umeona, fanya hivi fanya hivi, mtu jaribu kuona ni kama ni kuzisupport hizo kuwa hapo, jaribu kuona.
Basi.
Lakini hivi kama ambavyo unasema watu wanaondoka afu issue inakuwa vile vile. Sasa kuna tukirudia kwenye hiyo, kuna mipango pia ambayo ilikuwa ni ya kiserikali, si ndio?
Sorry, yani hata kabla hatujatoka hapo kuna kitu kimoja tu pengine nijazie. Mfano, kuna initiative kubwa sana na nzuri imefanyika na serikali ya BBT. Walitarget youth. Wanaendelea kutarget youth. Which is, yani mimi ukiniuliza nasema the setup of it, anka pale ndio palikuwa pa kuanzia. Na hawa mabwana mdogo buku tunataka tuwaone kuwa wakulima wakubwa in the coming 15 years. Tumemaliza.
Yeah.
Hakuna story ya sijui miaka hawa tunao for 15 years. Twende kazi. Tumeanza kuwapa eneo kama ni ekari 10, tuta measure progress in 2 years, let's come back on the drawing board. Nini kimeenda vizuri, wapi kuna shida, is a character, it's ni, like let's work on the same people for the coming 15 years. Alafu tukae tuone is it, yani imeshindikana?
Yeah.
Ambacho mimi naamini haijashindikana.
Exactly.
Uzuri wamekwenda extra mile, wamewapa maeneo, wamewapa nini, kuna cottages, it's fine. Zinaweza zikawafaa hapo mwanzoni wanavyoanza, lakini wanapo graduate tusiwaache tu wakaendelea, ah bana wameshamaliza. No, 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 no. Let's work on them for the coming 15 years kwenye lengo, kwenye level ambayo tutasema kwamba okay, ile 2050 tunaipigia hesabu, walau tuna wakulima 1000 ambao wako tayari ku save that population, ambao sasa itatupa opportunity sisi wengine kunavigate kuona, ha, if we have consistent supply hapa, mimi nina uwezo wa kupull resources na ku make sure naweka kiwanda pale. Yani tunaanza kujiposition along that. Kwa hiyo I think ni mwanzo, yani kwanza tunajazia kwenye hicho unachokisema kwamba inawezekana na ndivyo inavyotakiwa iwe, na ni kuifanya kuanzia hapa tulipo, wala tusubiri sana sijui mpaka tupate hapa.
Yeah.
Wao sasa hivi mradi unakuja, tuna vijana pale, fanya 1 2 3 4 5 6, twende kazi.
Na hiyo kwa sababu kama tulivyozungumzia hizo tafiti na nini nyingi, so unajua pale ilivyokuwa SUA, unajua unakutana na mtu amefanya utafiti, mwembe umekaa, yani mwembe mdogo hivi unazalisha maembe, hadi unajiuliza unasema sasa inakuwaje, yani vitu kama hivi havipo huko. Umeona kwa nini huu utafiti umekamilika hadi hapa kuna shamba darasa pale main campus, ukitoka unakutana na vitu yani vimenyoka namna hii, yani mahindi yani yamenyoka namna hii, umeona? Alafu unatoka nje tu pale ya gate, yani upande wa pili unakutana na mahindi yana rangi yani kama rainbow yani, umeona?
Unauliza sababu vipi?
Unajiuliza vipi yani, ina maana hii teknolojia kama inashindwa kuvuka hili gate ili kwenda hapa nje.
Yaani unategemea vipi itafika huko mbele? Na ndo vivyo. Sasa na kulikuwa na miradi ukiachana na hiyo ya nje, kulikuwa pia na miradi kama ya ndani kama ile mpango wa ule tunasema Kilimo Kwanza, au sio bana? Kuna SAGCOT, kuna ASDP.
Yeah. Yeah. One na sasa hivi
Nadhani sijui hii sasa, hii ni mawazo yetu, mimi natoa tu mawazo yangu na wewe unaweza kutoa tu mawazo yako, kwa sababu pia hii podcast hatutaki kuonekana kwamba tuna criticize sio kitu fulani sio nini. Sisi tunatoa mawazo yetu kama
kabisa. Alafu serikali si mbona wanetu.
umeona. Kwa hiyo hii issue kama hizi issue za SAGCOT na mpango wa Kilimo Kwanza ndo kama hii issue ambayo umeongea kwamba inabidi kuji evaluate, kwa sababu huu mpango wa Kilimo Kwanza kama unakumbuka ulitangazwa babu. Kwa kila bango ukilikuta Kilimo Kwanza, yani ilikuwa kila sentence mbili zikizungumzwa bungeni, yani neno Kilimo Kwanza yani ulikosi.
Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini sasa vipi ukievaluate tuko wapi? Umeona? Je, kilimo sasa hivi mbona sasa hivi hatusikii tena Kilimo Kwanza? Kwa hiyo imekuwa sio Kilimo Kwanza au vipi? Kwa unakuta kuna hizi programs ambazo zimekuwa zinafanyika za ndani zinafeli, lakini nadhani pia kukiwa na hizo linkage nzuri kati ya hizo programs za ndani na hizo za nje, kufocus katika nini? Katika kuhakikisha kwamba wakulima wana move, yani kilimo kinaajiri watu kuliko watu kushinda. Unajua ile ku hang out mashambani. Umeona? Ndio kama ile nilitoa mfano, nilikupa mfano mmoja wakati tunaongea, kama unakumbuka, nikakwambia unakuta mtu ana kuku watatu, Yeye anatoka asubuhi na kuku anatoka, umeona? Anarudi jioni na kuku anarudi. Yaani hata haki ya kuchinja wale kuku hana. Kwa sababu wale ni roommates sasa hivi, umeona? Kila mtu anajitegemea, umeona? Kwa hiyo uwezo kusema mimi nafuga kuku, nafugaje kuku babu? Wakati kuku anajitegemea.
Umewadhulumu kuku uhai wao kwa kweli.
Umeona? Sasa ukiachana na hiyo pia bana, wasema bana hizi tumezungumzia hawa wafadhili.
Yeah.
Kwa hiyo tumezungumzia hii miradi ya wafadhili, umeona? Ambao ndio hizi INGO na nini na nini. INGO na hizi INGO na bado zitaendelea kuleta hizi hela, na bado hela ziko nyingi sana kwenye issue ya kilimo, unaona?
Yeah.
Perception, unadhani kwamba je, hawa vijana sasa ambao sasa hivi na wenyewe wanaingia, mimi na wewe tunafahamu tuko na washikaji kibao ambao wanaingia wanajaribu ku capture hizi hela za NGOs na nini.
Yeah.
Unadhani lile lengo wanaloingia nalo kwenye kuzitafuta hizi hela ni lengo sahihi? Kwa sababu kuna ile mtu nafika anamwambia hey, kuna mradi fulani bana, ile inabidi pale tutapiga hela kishenzi.
Yeah. Yeah.
Yaani hapo tayari footing ulioingia nayo ni wrong.
Yaani ushapaisha.
No. Yaani ushapaisha, kwa sababu yani mtu anafika pale anakuambia yani kwa sasa inamiwa inanisikitisha kama kwa sisi watu ambao tumesoma kilimo.
Yeah.
Sawa, kuna lazima hauwezi, ni nature ya binadamu kufikiria jinsi ya kujilisha wewe mwenyewe na kulisha familia yako, ni sawa. Lakini at least yani katika hayo maongezi, at least 30% ya maongezi onyesha unajali, onyesha kwamba unataka ufanye kitu ambacho unakiamini.
Yeah.
Kwa sababu kuna value katika kuamini kitu, kuna value katika kufanya kitu unachokiamini. Yani inakuwa useless kama wewe unaingia tu kwenye mradi na nini, kwa sababu unakuwa sasa wewe ni part ya tatizo, kwa sababu unaingia kwenye mradi kwa lengo tu la kujifikiria wewe. Hata kama ukila 10%, 15%, akiisha basi hizi 80 unazifanya kwa nani. Wewe unaonaje vijana hiyo perception ya kutaka tu kuingia na kupiga, yani kwamba bana na mimi ni ile changu ipo bado, au watu wanajitahidi kuna nili kulenga pia kukiendeleza kilimo yani, umeona sasa vijana.
Kaka, ipo na inakuwa. Sorry to say that. Ipo and it's getting so much bigger na inani stress at some point. Sana yani. Kwa sababu mbili mpaka tatu. Kwanza ipo na nadhani hii ina vyanzo mbalimbali. Moja, kama taifa kuna mahali pia tulishakwama huko nyuma. Tulitoa space ya ku-idealize watu wenye hela ndio wamefanikiwa. Na tukaipromote sana hiyo. Wewe una wewe shule yako wewe una hela.
Yeah, una hela yani, kama una hela yani na hata ukisema hivyo hela pia yani sio, unajua tumekuwa tuna promote watu wanao abuse hela.
Wewe ni mwizi.
Unajua watu ambao wanatumia hela responsibly hatuwasifii.
Irresponsible, au sio eh. Kwa hiyo na tunaposema una hela tunamaanisha kama unavyosema ni unakula ndafu tunakuona yani una bata, kama una bata una hela.
Wewe unakula bata?
Umeelewa? Another wrong perception kabisa yani.
Sasa hiyo ime result kwenye nini? Ime result kwenye vijana wanaokuwa wakiwa na ambition ya kuwa hawa watu. Kama I need to get some money, nile bata ni stunt, you
Kuwa somebody, yeah.
have to see me and I have to be seen, eh? Na sasa vijana sio tu kwenye kilimo, wametapakaa everywhere. Ni tatizo tunalo kwenye uongozi, ni tatizo tunalo kwenye masehemu ya kazi, yani anywhere. Kijana leo akifikisha tu milioni 100, kwanza ataka mia mbali, nimeenda mbali, yani akiwa tu labda na milioni 30, ah, kaka utamjua kwamba like what,
Yeah. Yaani milioni 30, milioni 20 unaambiwa.
yani utamjua. It's like,
Mi nakupa story moja. Mi kuna mtu namfahamu, yani mtu wangu wa karibu namfahamu, da alipata milioni 50. Alo, alikuwa anatembea tofauti na ninavyomjua. Kutana naye, unajua hadi nikajiuliza kama mpo vipi, mbona unatembea kama bega moja liko chini, sio kawaida yako.
mbona kama
Watu wakaniambia, oh, mjomba kalipwa huyo.
sasa so that is the mindset, that is the mentality, understanding yetu ya hela na namna gani we can relate with money na nini, bado changamoto kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo vijana wengi wanaingia kwenye hii sekta ya miradi with that mindset kwamba nikiingia utapiga hela bwana, utakuwa unapiga hela. Yani the essence ni kupiga hela, sio kufanya mabadiliko, wala sio the real.
Yeah.
Yani mi hakuna kitu, I'm not perfect, but hakuna kitu ambacho waga najisikia raha mwanangu. Unajua mi mzee wangu amefanya kazi pia kwenye ulimwengu huu wa projects, eh? Nakumbuka last 2 years nilikuwa napita kwenye baadhi ya vikundi fulani Mbarali. Wakati najitambulisha, kuna wazee fulani wakaniita pembeni, "Bwana samahani, wewe umejitambulisha kama Hans Njobelo, eh. Kuna mzee mmoja hivi Njobelo alikuwaga IFAD." Nikamwambia yule baba yangu. And they keep, wakaanza kunipa a lot of praises. "Ah, you know that man. I mean, unaona sasa Isako, yani bila mzee it wouldn't be here." So to me that wasn't even about, and to me that was, yeah, paps, you did this shit. So umeelewa?
Yeah, kwa sababu unajua unaacha legacy, yani unaacha legacy. Yeah.
Na hiyo sasa ikanipa mimi the drive kwamba you know what, I'm going to leave this to Luciana and Elijah, and they'll come and say, "Dad, you did it." So it really sasa inapokuwa tu mtu the only mindset kwamba sikiza, anatakiwa kupiga hela, shida inaanzia hapo.
Yeah, sure.
Quality of service kwa compromise, unaelewa? Uongo uongo unaanza kuwa mwingi, maripoti unayabumba kwelikweli, ili mradi yalete picha
Hapo na yani unajicompromise mwenyewe kwa sababu pia uwezekano unaweza ndio ukapiga hela na mradi huu. We tumeona washikaji wanaofanya issue za miradi. Unakuta anafanya ile, anaweka mbele upigaji kiasi kwamba ana jeopardize miradi ya mbele ambayo angeweza kufanya. Unajua ukifanya with passion kuna matokeo yanatokea, na matokeo yakitokea utajiuza, na ukijiuza utapata miradi zaidi.
kabisa. Mradi mwingine.
Lakini sasa ndio ile short sighted, watu wanataka ile milioni 50 ya kalebata. Yeah.
Kwa hiyo hiyo changamoto ipo na ni changamoto ya kwenye kilimo, lakini pia iko kwenye sekta almost zote sasa hivi, ambapo nadhani tuna kazi pia ya kuona how best to address, na kwa maana mbili. Moja, ambao tumejaliwa kuwa kwenye hii space, we need to set an example of what it means to be here and how is it done, yani by any means necessary. Alafu mbili, tuendelee at an individual level, at a household level, kuunda, Mungu atujalie hiyo hekima ya kuunda vijana, maana tunakuza watoto, tunalea wadogo, tunafanya nini, tuunde vijana ambao walau at some point wana utu, wana utashi, kwamba they're exposed kwamba it's more than just money, because unajua hata ukipewa billion leo, but if you don't have a purpose to that, it's
Yeah, useless. Yeah. Ndio hiyo.
and yeah,
Na tunaishi time tunayoishi ni ndogo sana. Yaani usipokuwa, unajua usipofanya kitu chochote unasahauliwa haraka kishenzi. Yaani kwa sababu generation, ukirudi tu generation mbili watu hawakukumbuki.
kaka, the moment buried is dead and
Unajua yani watu ukitaka ukumbukwe, aidha fanya mazuri sana, yani unaweza ukakumbukwa muda mrefu kama ukifanya mazuri sana au ukafanya mabaya sana. Umeona? Yani tunamkumbuka Hitler kwa sababu ya mabaya yake. Tunamkumbuka Nyerere kwa sababu ya mazuri yake. Lakini sana sana katika mazuri, yani haya mazuri ambayo tunaweza, kwa sababu hivi vitu ambavyo wamefanya hawa watu ambao ni ma legends, naweza nikasema uwezi ukatarget kwamba na wewe ndio utafanya kitu kama hicho, lakini ukifanya kizuri kidogo utakumbukwa angalau generation ya pili.
Yeah.
Yaani unajua watu watafika watasema bana, unajua hapa tulipo hapa ni kwa sababu unajua great grandfather wenu ndo kuna kitu alifanya unajua kwa sababu generation ya tatu watakusahau regardless.
Alifanya
Yaani sisi ukisema sasa hivi uzungumzie babu, baba yake babu, yani baada hapo story imeishia hapo. Yani kwa hiyo lakini na baba yake babu na nani unaweza ili waweze kukumbukwa au kujulikana tu hata hapa inabidi wao wamefanya kitu fulani ambacho kitana ambao ndo legacy ambayo tunasema kama hivyo unavyosema ya kuachia watoto zetu na nini na nini, umeona?
huko nyuma huyo.
Umekuwa na busara sana toka umekuwa mzazi. Unajua uzazi unatupa busara fulani. I say Hans bana, fresh sana, shukrani mwanangu, tumepiga story yani safi. Hichi kilimo inabidi tukiongelee kishenzi na nadhani sasa hivi kwa sababu hii ilikuwa ni general, tunazungumzia general kilimo, lakini najua hapo mbele tutapata issue ya kuweza kuongea vitu specific, yani tukadig ndani vitu specific ambavyo vinatokea, kwa sababu kilimo ukitaka kukiongelea kiukweli ukweli inabidi utenge ufanye video ya siku 8.
Yeah. Yeah. Ah, nane chache. Hata 30.
Yeah, 8 chache.
Yeah.
Kwa shukrani sana mbwana.
Hamna shida my brother, karibu sana, karibu sana, hongera. Naona Mambo Vipi Podcast inakwenda. It's a good one, it's a good initiative. Mimi nimekuwa tunafikiria lakini sijawahi kufanya, so it's a good inspiration. I think I'll follow
Yeah, thank you man. Na ukijisikia umefikiria vya kutosha na kama vipi inabidi kinafika kipindi tunafanya tu. Kwa hiyo yeah, kitu yoyote tunafanya.
Ah, kabisa.
Uzuri wa kwenye space kama hizi hapa, yani you can never be my competitor. We can only be teammates. Unaelewa? Kwa sababu ni field ambayo iko, yani the world is yours, unajua.
Kabisa.
So anytime bro, na kama utataka support yoyote kutoka kwangu kwa idea ndogo nilizonazo, you hit me, au sio?
Yeah. I'll definitely reach out. Kabisa, 100.
Peace bro, peace.
Peace, my brother. You have a good one.